Kwa mujibu wa maelezo Yanga, Engineer Hersi Saidi ameingia madarakani kikatiba baada ya mabadiliko ya mchakato wa mabadiliko kukamilika, akaingia madarakani, na hawa wanasema kwamba hayupo kikatiba. Sasa katiba ambayo imetumika hapa ni ipi?
Jeff, au na wewe unaangalia, kuna kitu unaangalia? Naelewa wachambuzi kuna vitu mnaangalia eh?
Yani unajua kuna kitu mimi nimejaribu kukifikiria kwa haraka haraka kwamba katiba ya Yanga simepitishwa na BMT.
Ndio inavyotakiwa.
Sasa kama tena imepitisha watu ambao ni batili, kwamba hata katiba yenyewe itakuwa haikupitiwa. Hii watu walitia tu ino shughuli imalizike. Kama tunaweza kumchagua mtu ambaye tunaamini amepita kwa katiba, alafu watu wanaenda mahakamani na wanashinda kwa sababu ya katiba hiyo hiyo, wanaamini haiko sawa, kuna mahali kuna shida.
Katiba iliyompitisha engineer.
Anyway,
Jimmy ameshaangalia alichokuwa anaangalia, ndio.
yeah. Nachokijua mimi kwenye sakata hili, kwa sababu kidogo nimejaribu kufuatilia kidogo baada ya kulisikia kwa mara ya kwanza. Ni jambo ambalo mimi kimsingi nimewahi kulisikia huko nyuma.
Ndio.
Nimewahi kulisikia na wahusika waliwahi kujaribu kunishirikisha wakati fulani, lakini niliona ni kitu ambacho kama hakiwezekani wala hakina mashiko by then wakati wanakichakata. Na najua kwamba kesi ilianza kufunguliwa kwenye mahakama ya wilaya ya Ilala, na sababu ya kufungua kwenye mahakama ya wilaya ya Ilala ni usajili wa Young Africa huko wilayani Ilala. Yanga ni moja kati ya klabu ambazo ziko katika wilaya ya Ilala, na kwenye kusajili kwake pia utaanzia kwenye msajili msaidizi ambaye anapatikana wilayani Ilala. Na kesi ilifunguliwa Kinyerezi kule kwenye mahakama ya wilaya, lakini baadaye ikahamishwa, nafikiri ikahamia katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, ndiko ambako baadaye hukumu ikaja kutoka tarehe 2 Agosti mwaka uliopita. Kwa hukumu sio ya leo, hukumu ni ya tangu mwezi wa 8 mwaka jana, sio kwa
Na tangu mwezi wa 8.
Sasa imekuwaje?
mwaka jana. Na nafikiri shida iliyokuwepo ilikuwa ni utekelezaji wa hukumu.
Imekuwaje tena?
Hizo habari si za kweli, hata mimi mwenyewe sizijui.
Ngoja Jimmy, tayari tuko na Magoma hapa, tushampata hapa, alafu tuje kwenye hicho nachokizungumza Jessica, kama ulivyosema. Tumsikilize kwanza Magoma, amezungumza nasi asubuhi ya leo.
Hizo habari si za kweli, hata mimi mwenyewe sizijui. Nakuta tu zinatembea mitandaoni, basi hamna jinsi, kwa sababu kibaya kinakuwa cha Magoma, kizuri cha wote.
Kwa hiyo sio kweli kama mlishai kushinda kesi dhidi ya Yanga.
Nasemaje, kama ningekuwa nimeshinda kesi sinatakiwa mimi nikawasevu wale viongozi, anakwenda kuwasevu nani kama sio mimi? Wao wamepataje hizo kutokea kupitia wapi? Unaelewa? Siwezi kuelewa si mahakama inafanya kazi gani, kwa sababu mimi ndo mstahili wa kupewa hukumu na mimi ndio mstahili wa kwenda kuwasevu viongozi. Hizo habari zimetokea wapi na nani aliowasevu hao viongozi?
Kwa hiyo mzee Magoma, hizi ni propaganda tu ambao wanakutengenezea,
Ni propaganda tu. Upo wakati ukifika nitaongea.
lakini sio kama ni kweli wewe umeshinda kesi dhidi ya Yanga.
Nasemaje, mi bado injinia kiongozi wangu pamoja na bodi yake, sawa eh? Kama litatokea jambo lingine lolote kupitia kwangu mimi mwenyewe, taita vyombo vya habari nitaongea nao. Lakini haya yaliyotokea juzi jana si ya kweli,
Kwa maana hiyo hakuna ukweli wowote wa hili.
hazina ukweli. Ukweli ninao mimi, hazina ukweli hizo. Hili ninalokuambia mimi ndo lina ukweli. Kama kitu kama hicho kipo, basi mimi ndo ninayewajibika kwenda kuwasevu wale. Sasa wao wamezipata hizi habari kutoka wapi? Je, jaribu kuuliza viongozi wa Yanga, je, Magoma alikuja kukusevuni hizo au koti seva wa mahakama katumwa na Magoma kaja kukusevuni? Wapo sevdi? Ni hilo. Unajua kuna watu wengine wanakuwa sheria hawazijui, wanakwenda tu hivi hivi, tena hata kwenye simu utapigia na kutukana tu na kutukana na kutukana. Lakini hata mimi lazima nipokee tu hayo wanaozungumza, kwa sababu najua sheria hawazijui. Kwa waulize viongozi wao, wameseviwa, kaja Magoma kaja kuwasevu, hizo karatasi zimetoka wapi? Umeelewa?
Yaani hapo kwa maana hiyo unavyoashiria ni kwamba hata wewe hii hukumu huna na karatasi hizi huna.
Ina wao wamezitoa wapi? Ipo dakika sana muda nitaongea, acha kwanza nizipeleze vizuri.
Magoma atazungumza, muda bado. Nini kinatengenezwa hapa Jimmy?
Kwanza ulinikatisha wakati naendelea kusema, na Magoma mimi nimezungumza naye jana zaidi ya mara 3, tunazungumza kuhusiana na kesi hiyo, na najaribu kumwelewa.
Ulikuwa unaendelea, ndio.
Of course yuko sawa sawa anapokataa kulizungumza hilo swala sasa hivi, kwa sababu kuna kesi ya kukazia hukumu ambayo Walienda kuifungua baada ya hukumu ya mwanzo kutolewa na ikawa haina utekelezaji, na nadhani anahofia kuingilia sasa hukumu nyingine ambayo itakuja kutolewa kwa ajili ya kesi ya kukazia hukumu.
Ndio. Hakuna hukumu nyingine pia.
Yes, kwa sababu hukumu inapotolewa ukawaserve watu, isipotekelezwa unakwenda tena kufungua kesi ya kukazia ile hukumu. Unakazia hukumu yako kwamba jamani, nimeshinda, nimepaziwa, lakini mbona si utekelezaji hakuna? Kwa hiyo hiyo ndio inakwenda kutolewa hukumu nyingine. Kwa hiyo hata jana wakati tunaongea akasema mimi siwezi kuongea sasa, Kazumari we subiri. Subiri, mimi baada ya tarehe 5 nitakuwa kwenye nafasi nzuri sasa ya kuongea. Na ndio maana anasema sasa hivi anawaheshimu viongozi wangu na nini na nini na nini. Publicly atasema namna hiyo. Lakini ukizungumza naye pembeni atasema kitu cha tofauti, kwa sababu anajua kwamba akizungumza publicly hivyo kwamba iko hivi iko hivi iko hivi ni kama anaingilia kesi nyingine ambayo ipo.
Kingine.
Kwa hiyo yeye ameamua kukaa kimya ili wakati ukifika yeye ndo awe mtoa content. Jamani njoni sasa niseme. Sawa, lakini kimsingi kesi ilikuwepo na walishinda. Na walishinda kwa sababu walioshtakiwa kwenye kesi ya msingi hawakuwa viongozi wa Young Africa.
Walishinda.
Walioshtakiwa ni bodi ya wadhamini, Board of Trustees, ambao wao ndio wamiliki wa taasisi kimsingi.
Ndio.
Kwa hiyo wao wakawa wanashtakiwa kwamba walikuwa wanahisi kama Young Africa imepokwa hivi, imeporwa na watu ambao wao wanaona kama hawajui. Lakini nani sasa anafaa kuulizwa? Wakaulizwa bodi ya wadhamini kwamba nyinyi tumekupeni timu yetu, what is going on with our club? Mbona hivi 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 hivi? Kwa hiyo kwenye ile kesi ya msingi walioshtakiwa walifika mahakamani.
Bodi.
Yes, walifika mahakamani na ndio maana kesi iliendeshwa na hukumu ikatoka. Na mashahidi pia waliitwa. Nasikia ni wakati nazungumza na Magoma aliniambia hili, lakini nasikia sina hakika kwamba Rita pia waliitwa. Magoma mimi nimezungumza naye jana zaidi ya mara 3. Tunazungumza kuhusiana na kesi hiyo. Na najaribu kumuelewa. Of course yuko sawa sawa anapokataa kulizungumza hilo swala sasa hivi, kwa sababu kuna kesi ya kukazia hukumu ambayo walienda kuifungua baada ya hukumu ya mwanzo kutolewa na ikawa haina utekelezaji.
Ndio.
Na nadhani anahofia kuingilia sasa hukumu nyingine ambayo itakuja kutolewa kwa ajili ya kesi ya kukazia hukumu.
Hakuna hukumu nyingine pia.
Yes, kwa sababu hukumu inapotolewa ukawaserve watu, isipotekelezwa unakwenda tena kufungua kesi ya kukazia ile hukumu. Unakazia hukumu yako kwamba jamani, nimeshinda, nimepaziwa, lakini mbona si utekelezaji hakuna? Kwa hiyo hiyo ndio inakwenda kutolewa hukumu nyingine. Kwa hiyo hata jana wakati tunaongea akasema mimi siwezi kuongea sasa, Kazumari we subiri. Subiri, mimi baada ya tarehe 5 nitakuwa kwenye nafasi nzuri sasa ya kuongea. Na ndio maana anasema sasa hivi anawaheshimu viongozi wangu na nini na nini na nini. Publicly atasema namna hiyo. Lakini ukizungumza naye pembeni atasema kitu cha tofauti, kwa sababu anajua kwamba akizungumza publicly hivyo kwamba iko hivi iko hivi iko hivi ni kama anaingilia kesi nyingine ambayo ipo.
Kingine.
Kwa hiyo yeye ameamua kukaa kimya ili wakati ukifika yeye ndo awe mtoa content. Jamani njoni sasa niseme. Sawa, lakini kimsingi kesi ilikuwepo na walishinda. Na walishinda kwa sababu walioshtakiwa kwenye kesi ya msingi hawakuwa viongozi wa Young Africa.
Walishinda.
Walioshtakiwa ni bodi ya wadhamini, Board of Trustees, ambao wao ndio wamiliki wa taasisi kimsingi.
Ndio.
Kwa hiyo wao wakawa wanashtakiwa kwamba walikuwa wanahisi kama Young Africa imepokwa hivi, imeporwa na watu ambao wao wanaona kama hawajui. Lakini nani sasa anafaa kuulizwa? Wakaulizwa bodi ya wadhamini kwamba nyinyi tumekupeni timu yetu, what is going on with our club? Mbona hivi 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 hivi? Kwa hiyo kwenye ile kesi ya msingi walioshtakiwa walifika mahakamani.
Bodi.
Yes, walifika mahakamani na ndio maana kesi iliendeshwa na hukumu ikatoka. Na mashahidi pia waliitwa. Nasikia ni wakati nazungumza na Magoma aliniambia hili, lakini nasikia sina hakika kwamba Rita pia waliitwa mahakamani kuthibitisha kwamba kama kuna katiba ya Yanga kwao wao, na katiba walioitambua wao ni ya mwaka 2011. Katiba iliyoingiza madarakani viongozi waliopo sasa ni ya mwaka 2020.
20 ndio.
Sio? Mbona naelewa? Ndio hapo inavyoonekana inapokosekana uhalali wa viongozi walioko sasa.
Uhalali wa katiba unatambuliwaje?
Sidhani kama ni jukumu langu.
Lakini kama mchambuzi unaelewa vipi ili katiba ya club na umewahi
Baada ya inapelekwa kwa msajili wa vyama, kwa mfano kama kwenye wilaya inapelekwa, inaanzia kwenye wilaya uliopo, inapitishwa pale, inapelekwa kwa msajili BMT, inapita. Nadhani Rita pia wanakuwa served kwa sasa, kwa sababu Rita ilianzishwa hapo katikati, wanakuwa served na wao wanakuwa nani?
BMT?
Ndio msajili aliko wa vyama vya michezo, ndio BMT.
Ndo BMT.
Yes, na BMT ukitaja BMT, msajili msaidizi wa wilaya anamsaidia nani? Anamsaidia msajili wa vyama vya michezo ambaye yuko BMT. Na ukitaja BMT unataja serikali kama ambavyo unataja Rita.
Rita na BMT wanafanyaje kazi, Jessica? Na tunajiuliza, mimi nilikuwa najiuliza hapa tu, kwa sababu serikali ni Rita, BMT ni Rita, na kama
BMT ni serikali, sio Rita.
BMT ni serikali, na kama Yanga walipeleka katiba yao kule, kwa nini hakukuwepo na mawasiliano hapa, hii serikali, vyombo vya serikali viwili Rita na BMT, kusionekane hakuna sehemu moja katiba ionekane?
Sina uwezo wa question kwa nini ya utendaji wa serikali, kwa sababu mimi nadhani wangeulizwa BMT kama wao wamepata, au tungemtafuta mtu wa Rita akaulizwa kama wao wanafanyaje kazi na BMT. Lakini mimi ni question vyombo vya kuwasiliana, sidhani kama niko kwenye level hiyo.
Jeff.
Mimi kwa jinsi ambavyo nimemsikiliza Magoma, si kama amekataa kuzungumza, amezungumza na amelizungumzia hili jambo. Labda kama nimeelewa tofauti, alichokisema ni kwamba hizo taarifa zipo, anazisikia, lakini yeye hajui zimetoka wapi, hazimuhusu, kwamba ni propaganda.
Zimetoka wapi?
Ndicho ambacho amekijibu. Yaani amelijibia.
Na ni rahisi kuelewa kwa nini anasema hivyo. Ni rahisi kwa sababu kuna mawili. Aidha muda sio sahihi, ama pia kuna aina fulani ya shinikizo ambalo analihofia. Kwa sababu ukimuona hapo unamuona anajiweka mbali. Lakini hii ni kesi ambayo chanzo chake ni watu wawili, yeye akiwa mmoja wapo. Kwa hiyo labda sio muda sahihi, ama labda kuna shinikizo. Maana hizi club zetu pia kuna wakati mambo fulani yakiwa hayaendi sawa, alafu mtu mmoja akaonekana labda anataka kuyarudisha katika mrengo sahihi, anaonekana adui.
Actually Magoma anajitahidi kukaa mbali na hicho kitu, lakini ukweli ni kwamba kwa hukumu ilivyo na umetajwa una majina mle, yani mahakama ya Kisutu inatoaje hukumu ambayo hakukuwa na kesi?
Ya kesi ilikuwepo.
Kesi ipo.
Aliyehusika mule wametajwa kwa majina Juma Magoma na Geoffrey Mwaipopo. Sasa kuwa Magoma hajui tena inakuwaje? Hukumu inatokaje alafu yeye hajui?
Board of Trustees kwa maana ya bodi ya wadhamini, kwa nini inaonekana kama wanalaumiwa? Wao sio watendaji wa kazi za club, wao wanatunza mali za club, si ndio hivyo Jime? Sasa wanaonekana wao ndio wenye mali
Wao ndio wenye mali yani. Yaani ukitaka kuishtaki kwa mfano kama TFF hivi, maana wanaoshtakiwa ni wenye mali.
Wenye mali. Akina Magoma wana washtaki bodi ya udhamini ya klabu ya Yanga kwa katiba ipi?
2011 nafikiri. Nadhani. No, kesi haikuwa ya katiba kwamba nyinyi timu yetu mmewapa watu ambao sisi hatuwajui.
Lakini walishiriki hawa kina Magoma,
Hapa mambo ni mengi.
Kwenye nini?
walikuwepo kwenye mabadiliko ya katiba mwaka 2021, wakapitisha pale Chang'ombe pale. Ina maana wanachama hawana
Sasa mimi siwezi kuthibitisha, si ndio, kwamba walikuwepo au hawakuwepo, kwa sababu mimi sikuwa sehemu na wala sina reja ile ya kuona kwamba nani ni mwanachama halali alikuwepo siku hiyo au hakuwepo. Kwa kusema hapa walikuwepo au hawakuwepo, nitakuwa nasema uongo, kwa sababu mimi sikuwa sehemu na wala sijaibidiisha kutafuta nani alihudhuria na nani hakuhudhuria. Lakini Magoma nilivyozungumza naye, mkutano uliofanyika ananiambia Watemeke, ambao ulizungumzia mabadiliko na nini na nini na nini na nini. Yeye alikuwa sehemu ya watu ambao walikuwepo.
Ndio.
Sawa. Lakini anasema kwenye ule mkutano yeye alinyosha kidole akataka kutoa hoja, akaambiwa kaa chini.
Aliambiwa na nani? Wanachama wenzie au?
Umeongoza shughuli. Kwa sababu Magoma anafahamika kwa kujenga hoja. Akaona ya taaribu hapa. Wewe kaa chini bana. Umewahi kuona kwenye mikutano ukaona inavyoendeshwa?
Ndio, nilikuwepo hata pale Chang'ombe.
Unaona inavyoendeshwa? Mkutano ambao ule ndio mkutano ambao Manji aliingia.
Au sio?
Sio,
Mkutano ambao aliingia Kidau akazomewa.
ndio aliingia Kidau akamzomea.
Sasa bwana Magoma alikuwepo na akataka kutoa hoja. Na jana alinielekeza vitu viwili ambavyo alikuwa anataka kuvizungumzia kwenye zile hoja zake.
Lakini
Unaelewa? Lakini hapa nimezisahau kidogo. Ndio maana najua kwamba hapa anakwepa. Hataki kuzungumza mpaka jambo jingine litokee.
Maamuzi ya mahakama yanapaswa kuheshimiwa na manake viongozi wanatakiwa waondoke madarakani.
Sasa mahakama ni muhimili bwana. Unajitegemea.
Bwana Jemedari, maiki yako kidogo inakuzuia uonekane vizuri.
Mimi nampata. Okay.
Inanizuia.
Sawa.
Wewe shida yako ni inaonekana kwenye YouTube.
Watu kwenye
Kuna watu huko wanasema hawakuoni, wanataka wakuone.
Wanataka wakuone, unavyoongea waone.
Sio mimi
Kwa nini mimi jamani eh?
maamuzi ya mahakama.
Watu wengine
Sasa wewe ndio unazungumza.
Yeah.
wote sawa, wewe yako ilikuwa imekuziba uso hivi kidogo.
Maamuzi ya mahakama sio yaheshimiwe kwa taratibu.
Yeah. Ndio maana yake.
Waondoke madarakani viongozi.
Wewe unasema hivyo eh? Au hukumu inasema hivyo?
Ni hukumu.
Tayari imetolewa.
Hukumu ndio imetolewa kwamba wanatakiwa wang'atuke.
Yes, na pale tunajua wewe Juma, wakati tunatoka nilihitaji kumtafuta mwanasheria wa Young Africa ili walau na yeye atupe ABCDs.
Ndio na
Bana, kinaendelea nini? Akasema yeye kwanza yuko mahakamani kwa sasa, hawezi kuongea kitu chochote kwa sababu viongozi wamemuelekeza kuna press. Sio saa 6 press ipo. Kwa press ndio itakwenda kuzungumza. Kwa hiyo watu nafikiri Yanga kwenye kumajibu hawawezi kujifilisi kwa kutujibu sisi, wataenda kuzungumzia kwenye press. Yeah.
Lakini wanachama wanayo nafasi ya kufanya mabadiliko ya katiba. Wanachama kwenye mabadiliko ya katiba.
Siku zote ndio wanafanya mabadiliko ya katiba wanachama.
Wanachama walifanya mabadiliko ya katiba hii ambayo sasa hivi mzee Magoma wanasema kama sio, na wanasema namba ikiwa kubwa manake ndio inapitisha. Kama Magoma alinyosha mkono mmoja na watu wako karibia 100 ngapi wakakubaliana.
Mimi wala sijasema katiba kama ina shida wala ina nini. Waliosema bana hawa sio ni mahakama, sio mimi Juma.
Yes, ndio shakata sasa kwa uzoefu.
Kwanza tunajua tusijiingize kwenye shida. Unajua tunaweza kuizungumzia mahakama ambao wameshatoa hukumu, tukaanza kujadili na kuhoji hukumu yao, tunaweza kujiingiza kwenye shida.
Mahakama tusizungumze, maamuzi yameshatoka.
Mimi nafikiri tufuate hukumu ilivyo. Kama kuna mtu anaipinga ni mahakamani.
Sasa tujadili katika mtazamo wa kawaida, wanachama wakishiriki kwenye mabadiliko ya katiba siko sawa sawa?
Ndio maana nasema Juma, unataka wewe tujadili kitu ambacho tutafikia kuona kwamba labda mahakama imekosea kitu ambacho sio sawa. Tukianza kujibishana mimi na wewe kwamba wakifanya mabadiliko si inakuwa ndio sawa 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 sawa, maana yake unataka kutupeleka kwamba tufike hatua tuone mahakama haikufanya sawa.
Unajua
Kama unaona haikufanya sawa, mahakamani tu.
Niende mahakamani.
Kuna kitu kimoja Juma ambacho inawezekana labda kinakupa wakati mgumu kidogo kukielewa. Hizi klabu zetu kitu alichofanya kama huyu bwana Magoma kwa sasa hivi, ujue kwanza yeye anaonekana adui mpaka sasa hivi, na hiyo inaweza ikaelezea hofu yake ya kwa nini anajiweka mbali na hiki ambacho kinaendelea. Hilo ni moja. Lakini pili, nadhani kwa mtu ambaye ni mzoefu ama kwa mtu ambaye ni mwandamizi wa haya mambo, tayari ukifuatilia tu kwenye mitandao ya kijamii, maanake mitandao ya kijamii ni platform ya kusambaza taarifa, platform ya kusambaza propaganda, utagundua kwamba tayari kuna propaganda zimeanza, watu wanatoa maoni, kuna makala zinaandikwa kwamba hawa wazee siku zote wako wapi, waache mambo ya kizamani. Lakini ambacho wanapaswa tu kuelewa ni kwamba mahakama huwa haimuonei mtu. Mtu yani hakimu anaweza akawa na mambo yake huko, lakini hawezi kufanya maamuzi kwa uonevu. Kwa hiyo jambo jepesi nadhani sio kurefusha huu mjadala kwenye mitandao ama kwenye vyombo vya habari, ni mahali lilikoanzia. Kama kuna mtu ana maoni tofauti likamaliziwe kule kule, na hii ni kutumia tu maneno tofauti kusema kile kile ambacho Jemedari amekisema, kwa sababu katika hali ya kawaida tunaweza tukawa tunatoa maoni tofauti for argument's sake. Umewahi kukutana na mtu ambaye anabishana kwa sababu kuna haja ya kubishana, lakini sio kwamba wote tunakubaliana kwamba bwana hii ndio njia sahihi.
Ya kubishana, ya. Anataka ubishi yani.
Unajua, kwa mfano hii ramani ya Afrika hapo nyuma yako ni rangi nyekundu labda au maroon, lakini inawezekana wewe una taarifa kwamba mchoraji alianza kuchora kwa wino mweusi alafu akapitishia na nyekundu ili labda ile nyekundu iwe iwe nzito zaidi. Sawa. Kwa hiyo wewe ukabishia watu kwa bwana, unajua hii ramani ni nyeusi kwa sababu wewe peke yako ndio unajua kuna weusi, lakini si wengine tunaona nyekundu hapa.
Uliiona wakati inaanza kutengenezwa.
Umeelewa? Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote ambaye ni mwanachama wa Yanga na anaona kwamba hoja yake labda ni kwamba hili jambo sijui wazee wana mambo ya kizamani, mahakamani, kwa sababu mahakamani ujue hakuna uzamani
Yep.
Usasa.
wala usasa. Ni swala la katiba kwamba bwana, katiba sahihi ni ipi? Na nadhani moja kati ya elements za msingi za hii kesi ni kwamba katiba inayotumika ni ya mwaka 2011, sio? Sio katiba ya mwaka sijui 2020. Si ndio ilivyosema?
Ndio.
Yep.
Niko sahihi, sijakosea hapo?
Yep.
Uko sahihi.
Umeelewa? Kwa hiyo kama kuna issue ya uzamani,
Tena unapaswa kuwa makini kwa sababu unazungumza jambo limetoka mahakamani. Jeff.
si ndio hicho
Mimi kwenda kuchukulia watu dhamana si nachoka wakati mwingine.
Lakini Jimmy, hapana Jimmy. Jemedari. Mbona, okay, Jemedari, mbona kama sasa hivi
Nini? Nafanyaje? Nafanyaje?
una tu limit ili jambo.
Kwenye nini? Kwenye jambo la kimahakama lazima kuwa na limitation.
Mahakama jambo aliko tena mahakamani, limeshatoka mahakamani,
Limeisha.
Na
maamuzi yameshatoka. Ndio tunajiuliza kwa pamoja. Na wewe ni mzoefu kwenye maeneo haya, yani sisi no, sio mahakama Jemedari.
Ya mahakama.
Na sisi hatutaki kwenda kuuliza majibu yaliyotolewa na mahakama.
Na mahakama. Yes, wewe unataka kuuliza nini?
Majibu yameshatoka. Tunajadili sasa kwa pamoja.
Jambo gani? Hebu twende.
Je, wao wanachama kwa hoja yao ya kuishtaki bodi ya udhamini ya klabu wakiwa wanaamini kwamba katiba ya 1968 ambayo ilifanyiwa maboresho kwa maana ya marekebisho mwaka 2011 ndiyo iko sahihi, ndio ambayo inatambulika.
Ndio.
Hii nyingine ambayo sasa hivi mwaingiza madarakani hawaitambui. Hoja yangu ya msingi kwako, hao wanachama waliopeleka kesi mahakamani walikuwa na usahihi kwa jinsi ulivyokuwa unafuatilia mchakato wa Yanga kwenda wakafanya mabadiliko, transformation yao haijakamilika mpaka hapo walipofikia, mpaka watu wakaingia madarakani. Kuna sehemu nahisi kweli mambo ya kwenda sawa sawa
Kama ilivyo sasa na wameshinda na mahakama imetoa hukumu na ndio chombo kinachotoa haki. Maana yake wako sahihi.
Na
na wako sahihi?
Si ndio maana wameshinda.
yes, yani unasikia Juma?
Wasingekuwa sahihi ingekuwa simple tu.
Yes, yani ingekuwa rahisi kabisa. Mimi naamini.
Wasingekuwa sahihi ingekuwa simple tu.
Yani mimi naamini.
Yaani tunataka kubishana na kitu tunaomba mlango huu.
Wewe unataka kutokea dirishani.
Unataka kutoka dirishani unasema na huu pia utatumia kama mlango.
Ya,
Wasingekuwa sahihi, tusingekuwa tunajadili hapa leo.
mimi kitu ambacho
Yaani tunajadili kwa sababu wao wameshinda, na ukishinda wewe uko sahihi.
mi naamini tukipata watu wa BMT, watu wa Rita wanaweza wakatusaidia zaidi kwenye hili swala kwa sababu
Juma, wewe wasiwasi wako ni kwamba unafikiri huu usahihi unaweza ukaishi maisha yote. Ukitaka kupinga huu usahihi, nenda na hoja mahakamani.
Tulipiga simu kwa BMT kwenye hili, nadhani wakati tunajiandaa kuingia hapa. Msajili wa vyama amesema yeye ameingia madarakani
Jana.
Mwaka jana.
mwaka jana
Mwaka jana.
Na hiyo nini tunawaulizia sisi ni ya 2020.
hiyo
Yes.
2020. Kwa hiyo mpaka aingie akafukue makabrasha yote, lakini anaamini katiba ipo.
Ila hajui ya mwaka gani.
Anasema pia kwamba alitumia neno ambalo baadaye mimi nimemuelewa kwamba unajua pale BMT kuna maboresho ya ni uwanja wa taifa of course. Kuna maboresho pale ya kiwanja, kwa hiyo maofisi yanaboreshwa, kwa hiyo ofisi zimehamahama sana ikiwemo na ofisi yake. Kwa hiyo makabrasha yale yanachukuliwa, yanatiwa kwenye maboksi, yanawekwa sehemu hasa kabla hajapangwa na nini. Kuanza sasa hivi kwa muda ambao sisi
Hakuna soft copy.
kwa muda ambao sisi sasa hivi tulikuwa tunataka hilo jambo na saa 3 tuje hapa, ilikuwa kwake yeye ni ngumu.
Hawezi.
Ni ngumu.
Tutatakiwa tumsave kwa maandishi nini tukitaka atafute alafu atujibu. Ndio alichokisema.
Jessica, naomba hili
Na of course he was right.
Yes.
jambo mimi sijaridhika na hili.
Eneo gani?
Yani
Sasa mimi kwa sababu wachambuzi hapa pia wao wananitupia mpira niende mahakamani. Mimi ni kama sijaridhika. Mimi ninachoomba tusubiri watakachosema Yanga
Yanga Africa.
yes.
leo. Wamesema wana mazungumzo na waandishi saa no, lazima
Lakini hawajasema wanazungumzia nini.
No, mimi nakwambia mimi nimempigia mwanasheria na amesema kwamba hilo jambo siwezi kuzungumza sasa kwa sababu tuna press na viongozi wangu wamenielekeza litazungumzwa kwenye press.
Ndio. Okay. Okay.
basi tusubiri press, alafu jemedari tutarudi hapa, kwa sababu mimi bado tulikuwa na maswali mengi ambayo
Sawa. Subiri.
Uliza.
maswali hata tukiuliza ndio kule kule kwamba kama tujaridhika tunaelewa wapi.
Hapana, we kama kuna jambo ambalo linajibika, mimi nitakuuliza, nitakujibu, lakini kama kuna jambo linahusiana na mahakama nitakwambia hili limekaa kimahakama. Hako ni jibu jambo ambalo mimi silijui au liko kwenye mahakama.
Kama Yanga walifahamu kesi imekwenda siku nyingi 2023, sio?
Yeah. Hukumu.
Kesi ilipelekwa mahakamani mwaka gani? Si 2023 kabla hata
No, so Hersi wanaingia madarakani 2022.
22, yes. Ana miaka miwili saizi.
Huu mwaka wa pili.
Miaka miwili.
mwaka wa pili 2022 ndio kesi inakwenda mahakamani.
Yeah. Yes. Mwezi wa 5.
Kwa Kwa nini viongozi wa Young Africa na kufanya jitihada
Za kufanyaje?
ya kukutana na hawa wanachama?
Taarifa nilizokuwa nazo naambiwa kwamba Yanga walitaka kuunganishwa, viongozi walitaka kuunganishwa kwenye kesi. Unajua kuna kesi alafu na wengine wanaomba uunganishwe kwenye hiyo kesi. Sawa, lakini wale watu walisema hapana, sisi hatuna shida na nyinyi wala hatuna tatizo mheshimiwa. Kwanza hawa sisi hatuwajui. Sisi tuliowashtaki ni hawa.
Board of Trustees
Ndio.
ambayo iko chini ya Mama Karume, yupo pia ya sasa.
Ya sasa hiyo. Ya sasa yuko Mama Karume, mwenyekiti wake ni George Huruma Mkuchika. Mzee wangu, babu yangu kutoka kwetu Newala.
Wajumbe ndo akina Mheshimiwa Mwigulu,
Na Mheshimiwa Mwigulu, Mheshimiwa Anthony Mavunde, Tony Mavunde.
Anton Mavunde.
Hawa hapa mmoja ameingia, yes, na pamoja na Mama Karume. Wanafikiwa kwa watano. Wamefika watano.
Mwanzoni ya mwanzo ndo ilikuwa kina Kifukwe na Mama Karume pia.
Na akina Mama Karume
Kuna yule jamaa mmoja ya Falcon yule hayupo.
Yupo wako watano.
wako watano, wako watano. Na hiyo unajua hiyo inachimbua mambo mengi sasa hiyo. Hapo Juma sasa ndo Mpungwe.
Alikuwepo Amin Mpungwe. Mpungwe alikuwepo.
Balozi Ami Mpungwe
Kwenye ile Board of Trustees.
ni